Them or taking them to the sub counties.
Huduma ya vijana kwa taifa NYS imeanza kutengeneza barakoa ambazo zitakuwa zikitolewa bila malipo kwa Wakenya wasiojiweza. NYS itatengeneza barakoa milioni 1 huku mkurugenzi mkuu wa NYS Matilda Sakwa akisema ana uwezo wa kutengeneza barakoa 55,000 kila siku. NYS imeungana na mashirika mengine ya kitaifa kama kampuni ya Kenya Pipeline ili kufanikisha uzalishaji wa barakoa hizo. Hatua hii inalenga kupunguza maambukizi ya virusi vya korona.
The factory you see behind us is able to do about 30,000 pieces per day. And we are going to move to Naivasha also, where we are also going to get another 20,000 being produced per day.
Now, some of you may be asking, what has KPC got to do with masks? I think one of the things when you have a crisis or you are at war with something,